Karibu na kona ya Breweries, na tukio lililotokea hapa ni tukio ambalo linasikitisha. Ni watoto ambao wameletwa na maji wakawa wamegoma, wamegota kwenye matakataka ambayo yako ndani ya daraja hili. Hapa niko na moja kati ya shuhuda ambaye yeye ndiye alianza kushuhudia kile kilichotokea. Atatuambia ni nini alichokiona. Habari yako, unaitwa nani na nini ambacho umeshuhudia kwenye maji haya?
Salama. Kwa majina naitwa David Mori Kizenzeli, ni mkazi wa Nyasaka. Mimi mara nyingi najishughulisha na uchimbaji wa mchanga katika mto huu. Wakati nachimba mchanga katika mto huu, kulikuwa kuna mfuko ambao upo kwenye maji ambao sikuweza kujua ndani yake kuna nini, ila ilibidi nifanye research humo ndani kuna nini, maana ule mfuko ulikuwa umegota unasababisha mimi nisiendelee kufanya nini, kuchimba mchanga.
Kwa kutumia neno unachimba, natumia kwa kutumia
Nilikuwa natumia koleo ya beleshi ninalo.
ndio.
Sasa wakati natoa na beleshi, kulikuwa kuna mfuko ambao sikujua ndani yake kuna nini. Kwa hiyo ilibidi nivute ule mfuko ili pale nipate space ya kufanyaje, ya kutoa mchanga. Sasa wakati nauvuta mtoto ndio likatoka kondo la nyuma, nikajua labda ni
Yaani wakati unavuta mfuko
likatoka kondo la nyuma kwenye mfuko likadondoka ndani ya maji.
ndio.
Sasa wakati linadondoka ndani ya maji, sikujua kwamba ni watoto moja kwa moja, nilijua labda ni manyama ambayo yamechinjwa na makitimoto yametupa mtoni. Sasa wakati natoa chini kabisa, ndio wale watoto wawili wakawa wamedondoka kwenye maji, ndio walivyoserereka wakaja hapo wakagota, nikawawekea viuchafu ule usiweze kwenda wapi ziwani. Ndio nikaita watu waje waangalie hili tukio na serikali vile vile uhusike.
Wewe uliona wale watoto ni wa jinsia gani?
La, sikuweza kukagua jinsia.
Na ni watoto ambao wanaonekana ni mapacha walikuwa.
Yani walikuwa wamesha kama zali, yani kama walikuwa mmoja mmoja tofauti tofauti, hawakuwa wameshikana direct.
Umejuaje kile kingine ulichokiona kwamba ni kondo?
Linaeleweka, linajulikana kwa sababu mimi mwenyewe na mke nyumbani anazaa, najua kondo na hili ni kondo na hii sio nyama ya kawaida, kwa sababu kondo ni nyama ambayo si ya kawaida kwa mtu ambaye ana mke na watoto, anaweza akalifahamu hilo.
Kwa ulichokiona, yawezekana wale watoto waliwekwa kwenye wale mfuko wakiwa bado wako hai, walipoletwa na maji wakawa wamefia mle ndani, au uliona na ulivyoona wale watoto walikuwa wana aidha umri, wana aidha masaa mangapi au siku ngapi kwa kuzaliwa?
Hao watoto ni wadogo sana, kama hala mwanamke hata kuzaa wanaona kuna kitu alikunywa akafanyaje, akavitapika kwa chini, unaona. Lakini tu kuzalishwa tu wale watoto hawakuzalishwa bado wadogo, tena wachanga, yaani wadogo. Kusikia mtoto mdogo, yaani mdogo zaidi.
Kwa kawaida watoto mapacha wanazaliwa ni wadogo sana.
Walikuwa wadogo, lakini walikuwa hawa wawili.
Wawili. Kwa hiyo nani aliyeweza kuwasiliana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kuwatoa?
Kama hapa hatujajua kwa sababu tumeshtukia. Hata mimi nimekuja hapa nikaona, nikakuta jeshi la polisi limekuja hapa hivi, nimetukuta hapa, sijua nani nawasiliana nao.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Doto.
Wewe ni mkazi wa eneo hili. Kwa kitendo ambacho kimefanyika na huyo mama, wewe kama kaka au baba wewe una lipi la kusema kwa kina mama wengine wako hapa?
Kama kina mama, hichi kitendo mimi kwangu hata nikiongea nasikia kama nasikia maumivu moyoni, lakini sio freshi kwa kina mama. Sawa, hata nyinyi mnatozaa, ni hadi mamangu kwa hichi kitendo imenikera. Mimi hata mke wangu mimi mwenyewe akifanya hichi kitendo alafu nikaifahamu mimi, siishi naye. Naweza kukaa hivi hivi hata siku nakufa, hata niwe hata bila na mtoto, lakini nife hivi hivi. Lakini wanawake sio wanawake. Hichi kitendo haifahamu sio kizuri kwetu.
Kwa hiyo ametudhalilisha wanawake. Na unashauri nini? Mfano akipatikana akajulikana yeye ndo aliyefanya hiki kitendo, apate adhabu gani?
Adabu kubwa mimi yani kutoa aweza kunichukua vibaya sana akiniona hata kwenye taarifa ya habari, na uwezo wangu mimi ni kumuoa alivyo amewaua hawa.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Doto John.
Huyo miaka 30.
Yeah. Wewe ni mama, ni mwanamke. Hiki kitendo ambacho kimefanyika na huyu mwanamke mwenzetu ambaye amezaa watoto wazuri mapacha akawatupa, una lipi la kuongea? Tuambie majina yako alafu tuambie una lipi la kusema.
Mimi naitwa Esther Mwita Paulo, Kwa sisi wanawake kwa kweli ametuumiza wanawake, sababu wanawake sawa, tuna changamoto, sababu inaleteleza kwa mambo mawili. Saa nyingine iza ametumia labda kwa sababu mwanaume.